Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu, wewe uliye Bwana, asante kwa ajili ya usiku huu ambao Baba uko pamoja nami, Simba kabila la Yuda, wewe ambaye ni tumaini langu, wewe ambaye ni baba yangu, ninajinyenyekesha chini ya mkono wako sawasawa na neno lako ambalo Baba umelikusudia katikati ya usiku huu wa Jumatano. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nami kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakataa kila mitandao ya adui Baba isipate nafasi. Naipandia madhabahu hii mwaminifu kupitia jina lako na kupitia uwezo wako, katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hafahamu jina langu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi ni mwalimu, tunataka leo Jumatano ya leo tujifunze juu ya habari ya namna ya kushinda umaskini. Ni masomo ambayo tunafundisha, huwezi ukaona wengi wakifundisha haya masomo, namna ya kushinda umaskini, kwa sababu umaskini una jinsi ambavyo ni kitu ambacho kipo, ambacho saa nyingine unakuta ni kwenye ukoo. Hakuna mtu ambaye anaweza kushinda umaskini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna vitu ambavyo vinakataa kwamba ushinde umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vinakataa kuushinda ili ushinde umaskini, kwa hiyo nataka nikupe mbinu ambazo unaweza ukashinda umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleza habari, haijalishi wewe unakunywa pombe, haijalishi wewe unaenda kanisani, haijalishi wewe hapo unanisikiliza, lakini najaribu kukwambia namna ya kushinda umaskini. Ndio kichwa cha somo leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, ninataka tuende kwenye neno ili ujue, maana sitaki kukuletea kitu ambacho ni cha kwangu mimi. Nataka nikuletee kitu ambacho kinaambatana na maandiko, kinaambatana na vile ambavyo Roho Mtakatifu anakusemesha nini juu ya habari ya kushinda umaskini. Neno la Mungu kutoka kwenye Mathayo 25 ule mstari wa 15 mpaka 18. Neno la Mungu kutoka Mathayo mtakatifu 25 ule mstari wa 15 mpaka 18. Nataka ndipo nianzie hapo. Neno la Mungu linatuambia hivi: akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, na kila mtu kwa kadiri ya uweza wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Na vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida, akachuma zingine faida 2. 18. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri mazingira ya kupata faida. Hii inaeleza kibibilia namna ya kushinda umaskini. Lazima uwe na mikakati namna ambavyo unaweza ukashinda umaskini. Lakini kama huna mikakati, ina maana utabaki utakuta huwezi kushinda umaskini, kwa sababu umaskini ni kitu ambacho kiko kamili. Na ndio maana unaweza ukaona mmoja akawa ni tajiri, alafu kakuta na mwingine akawa tajiri, na mwingine akawa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyetangulia tayari ana mbinu ya kushinda umaskini. Lakini kama Kwenye ukoo ama kwako, ama wewe uliokoka ama wewe ambaye hujaokoka, huwezi kushinda umaskini kwa sababu ya kitu kingine, lakini lazima ushinde umaskini kwa jinsi ambavyo Mungu anaeleza au Yesu anaeleza juu ya habari ya talanta. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu anakwambia huwezi kushinda umaskini au huwezi kuzalisha, au ukizalisha maana ni kwamba labda ndani yako unakuwa unafanya vitu ambavyo ni dhambi, labda vitu ambavyo sio vitu vizuri. Lakini ndio maana nimeanzia kwenye talanta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu talanta ni mtaji. Kwa hiyo wakati mmoja alipewa talanta 5, ndani yake wakati anakuja kufanya ukaguzi, yule mkaguzi, yule bwana wao, wakati anakuja kufanya ukaguzi kwamba namna gani ambavyo imekwenda hizi talanta 5 nilizokupa au mtaji huu ambao nilikupa, alikuta ule mtaji umeongezeka tena maradufu. Lakini yule aliyepewa talanta 2 akakuta naye anasema nimeongeza maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu wa tatu ambaye alipewa talanta 1 akasema, kwa sababu ya ukali jinsi ambavyo upo, nimeamua nifiche hizi talanta, nifiche hii talanta, nifukie. Akaamua kufukua chini ili aweze kufukia hiyo talanta, ili tu asipate, anasema niliogopa kwamba nitaingia hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii kichwa, kumbuka nasema namna ya kushinda umaskini. Kwa hiyo huwezi kushinda umaskini kwa jinsi hivi hivi, lazima uchukue hatua. Wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye sio mtumishi wa Mungu, lakini lazima ujue mazingira haya, namna ya kushinda umaskini. Lengo langu na nia yangu, mtumishi wa Mungu, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ninachotaka ushinde umaskini. Ukishinda umaskini, kwa sababu umaskini ni alama ya shetani, umaskini sio alama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema kwenye habari ya utajiri, anasema kwake yeye kuna utajiri unaodumu. Ndivyo anavyoeleza kwenye Mithali 8:18. Kama anasema utajiri ule udumuo uko kwangu. Kwa hiyo ndani yake ya utajiri unaodumu uko kwake. Lakini wewe umeona ni kama kwa Mungu hakuna utajiri. Unajua kuna mtu mwingine mawazo yake anataka kuyahalalisha kwamba haiwezekani. Lakini nakwambia msikilizaji wa Tunduma FM, nakwambia inawezekana, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye hashindwi na kitu chochote. Ndivyo ambavyo ninavyoamini na ninajaribu kukwambia ili na wewe uamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema Yesu anasemeje kwenye hayo mazingira? Maana yule jamaa aliyepewa talanta 5 akazalisha zingine 5, aliyepewa 2 akazalisha zingine 2, aliyepewa 1 akaamua kufukua chini na kufukia ili wasimdai tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema hiki kitu na ninaongea hiki kitu ili ujifunze nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja tena kabla sijaanza kulifafanua hilo ili uelewe tena mazingira mengine ambayo tuende kwenye sala ya Bwana ambayo inapatikana kwenye Mathayo 6, Mathayo 6, ili uangalie Yesu anasemeje juu ya habari ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya habari ya kuondoa umaskini, kwa sababu kati ya kitu ambacho watu hawawezi kujua sana ni kwenye sala. Nataka ni wakati wanafunzi wanataka wao wafundishwe namna ya kusali, kwamba Yesu awafundishe namna ambavyo wanahitaji kusali. Akasema haya, alivyowakusanya akasema, basi ninyi salini hivi. Mathayo 6 ule mstari wa 9 mpaka nitakapoishia. Akasema basi ninyi salini hivi. Hivyo wale wanafunzi wamekaa kwa Yesu wanataka awafundishe kusali.
Na akawaambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo 11 ndio pointi yangu ipo hapo, ambapo kwenye sala ya Bwana, kwenye sala ile 11 ndipo ambapo nipo hapo. Neno la Mungu linasema utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mtaji wa kuanzia wale namna ambavyo wanahitaji kusali au kuomba au namna gani ambavyo wanaanzia yale maombi. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kilikuwepo kwa Yesu alichowafundisha wale wanafunzi ni kuambia utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema utupe leo riziki yetu, alafu ndani yako wewe, hiyo ni kila siku. Kwa maana hiyo kwamba watu wanaitumia hii sala namna ambavyo wanaweza kawa wanamaliza ibada, wanaweza kawa katikati ya ibada wakaamua kuitumia hii sala. Ina maana kubwa sana, lakini ndani yake kama unakamata vizuri, inasema utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo ndani yako sasa, kama zile talanta hazipo ndani yako, na huwezi kujua kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu zile talanta ndani yako hazipo. Kwa hiyo ni hasara sana, kwa sababu Yesu anatufundisha juu ya habari ya riziki. Kwa hiyo kama anatufundisha habari ya riziki, ghafla wewe unaona ni kama kutafuta riziki ni kama sio kibibilia. Na kutafuta riziki haimaanishi kwamba yoyote ambaye wewe umekuja duniani, wewe ambaye umekuja duniani, ni kwamba riziki yako ipo, ambaye anasema utupe leo, yani kila siku akupe riziki yako. Kwa hiyo kama anasema utupe leo riziki yetu, alafu ghafla wewe huhitaji hiyo riziki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa nyumbani, huwezi kwenda kwenye kutafuta fedha. Ina maana huwezi kushinda umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushinda umaskini. Cheki ambacho kilichotokea. Yule aliyepewa mtaji, aliyepewa talanta 5 alizalisha 5, aliyepewa 2 akazalisha 2, aliyepewa 1 akaamua kufukia ili kwamba siingie hasara. Kilichotokea, ukishuka na huo mstari, yule bwana alikuja akanyang'anya. Akanyang'anya. Kwa hiyo akanyang'anywa na kila alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni Biblia inayosema aliyenavyo ataongezewa. Kwa hiyo kama hauna, ina maana kuna matokeo ambayo yanakuwa si mazuri sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kusaidia mtu. Mungu yuko tayari kusaidia kwa jinsi ambavyo ndani yako umeweka bidii ya kufanya kazi. Kwa hiyo kama huwezi ukafanya kazi, ina maana ni kwamba Mungu hawezi kukusaidia. Hivi umewahi fikiri kwamba wewe ndani yako talanta, huna talanta yoyote, lakini ndani yako kwenye mfuko wako na kutembea kwako umebeba, una tachi, una simu za tachi ambazo ni gharama kubwa ndani yako, ambayo huna kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta kitu kingine, lakini unachezea, una skrini za bei kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ambao ukienda kwenye mahoteli, wewe ndio wakula makuku, leta kuku yote. Kwa nini? Kwa sababu vision yako inakuwa inafeli. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushinda umaskini, utakuwa unaongeza umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ambao tunajaribu kucheki na kukaa na watu wengi ili kuwaelekeza juu ya habari ya uchumi, haijalishi unayenisikiliza umeokoka hujaokoka, lakini najaribu kukwambia kwamba lazima upige hesabu. Ukiwa na vita ambavyo ni vichache, ina maana haviwezi kukuletea matokeo ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hakiwezi kukuletea matokeo ya uchumi wako, ina maana ni hasara mbele za Mungu, kwa sababu hauwezi kufaulu. Kama hauwezi kufaulu, lazima uwe makini. Wewe ni kijana, wewe ni baba, wewe ni mama, kazi yako unalala tu, unalala tu mpaka asubuhi, unalala tu naamka mpaka saa 4. Unashindaje umaskini? Hauwezi ukashinda.
Yaani sawa na kusema Mungu ndani yako kuna vitu alivyowekeza lakini hutaki vionekane. Kwa hiyo kama hutaki vionekane ni kwamba huwezi kuushinda umaskini, kwa sababu ndani yako unautafuta umaskini kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huna hela, huna mtaji wowote, umebeba simu ya 300,000, umebeba simu ya 200,000, inakusaidia nini? Hiyo simu inahitaji bando, hiyo simu inahitaji vitu vingi ambavyo itumike, lakini hiyo simu ndiyo ambayo ingekuletea fedha, hiyo simu ambayo ingezalisha vitu vingine ambavyo ungekuja kupata simu saa nyingine nzuri kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye uko umejiweka tu uko nani kabisa. Hivi umewahi fikiri juu ya wachezaji? Sijui kama wewe mtazamaji na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, sijui kama umewahi fikiri siku moja kwamba huyu wachezaji unagundua uthamani wa wale wachezaji. Uache tu wachezaji wa Ulaya, lakini uthamani wa wachezaji ambao wako hapa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Unagundua timu inamuuza mchezaji wake, inauza mchezaji wake zaidi ya matilioni, lakini sifa yake alionayo ni kucheza tu mpira. Nenda Ulaya unakuta ni matilioni yanayo watu wanayotoa kwa ajili ya mchezaji. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unamtumikia Mungu, lakini ndani yako unaona kama umaskini huu ni jambo la kawaida, ni kama nani. Ni kwamba ndani yako ondoa kitu cha kujidharau. Ondoa kitu cha kujidharau. Ukikana kitu cha kujidharau hakitakuletea matokeo jinsi ambavyo inahitaji kuwa. Maana shida, kitu ambacho tuko nacho, shida yetu ni kushinda umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye msikilizaji, kwa nini unasikiliza? Kwa sababu ndani yako ufalme wa Mungu unakunyemelea, ndani yako ufalme wa Mungu unataka kuje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi somo ninavyotoa hili somo, ni kwamba haijalishi wewe ni una cheo gani, haijalishi wewe una cheo gani, lakini najaribu kucheki jinsi ambavyo matokeo yako ya kuishi, namna ambavyo upo. Kwa hiyo kama huwezi kushinda umaskini, na ndio maana haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mwinjilisti, haijalishi ni nabii, haijalishi ni nani, lakini shida kama huwezi kufanya kazi ni hasara sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengine wanakuambia basi bila kuja, nataka ukitaka nije kwenye huduma mpaka niwe unitumie fedha. Si kwamba ni kosa lake. Kosa liko ni kwenye kosa lake liko ni kwenye kuzalisha. Kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu hajamuumbia kitu cha kuzalisha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu. Mungu yuko tayari kumuumbia mtu. Mungu yuko tayari kumpa mtu vile ambavyo anahitaji kupata. Tunahitaji na maana kumiliki. Wewe unakuta mimi muda wote okay, niko Tunduma FM na niko live Ebeneza TV muda wote. Kinachotumika si kitu cha mwingine, ni kitu ambacho ni cha kwangu mimi. Kwa hiyo kama ni cha kwangu mimi, ili ndani yako na wewe uweze kufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yako kifaidi, ndipo ambapo utamuona Bwana, ndipo ambapo utaona maisha yako mazuri. Nimesema umaskini sio alama ya Mungu. Usijaribu kwamba kuna alama ya Mungu. Kuna watu wamedanganya na wameeleza mambo ni kama ni Mungu, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ukae uwe makini. Usimiliki vitu vya bei kubwa wakati ndani yako huna mtaji. Hakikusaidii kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hakikusaidii, lazima ndani yako chukua hatua. Kama wewe ambaye una simu, kama wewe ambaye una simu za touch, hazikusaidii. Kama una redio za bei, hazikusaidii. Una vitu vya bei ambavyo uko navyo, havikusaidii. Yani ni kama wewe uko kwenye pointi ya yule aliyefukia ile talanta. Mungu amekupa hicho kitu kipitie kwako. Uwe nani? Wewe ni mama, umejaza wax, umejaza nguo za bei, haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima ukae ukijua, mtumishi wa Mungu, tunachotaka kuwa na mtaji. Mtaji ndio utakaoleta, na ndio maana tumeanzia na mambo ya talanta. Kwa hiyo tumeanzia na mambo ya talanta. Kwa hiyo kama tumeanzia na mambo hayo, lazima ujue ndani yako unahitaji kuzalisha. Kwa hiyo kama huwezi kuzalisha, ina maana utaishi maisha ambayo sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu umetanguliza starehe. Baada ya kutanguliza kwanza uwe na mtaji. Kwa hiyo kama huwezi kumiliki mtaji, ina maana utaishi maisha ya kujikinai sana, utaishi maisha ambayo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kujali mtaji, haijalishi wewe unayenisikiliza, haijalishi kama hujaokoka, haijalishi umeokoka, lakini najaribu kusema uzuri wa Yesu, ndani yake uzuri wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ninakwambia lazima uwe na mtaji. Kwa hiyo kama huna mtaji, ina maana huwezi kuzalisha, kwa sababu hakuna kitu kitakachoongezeka. Na ndio maana bwana wake alivyokuja yule, alivyosema mimi nimeshindwa kuzalisha kwa sababu ya vile ambavyo niligundua wewe ni mkali sana, kwa hiyo niamua kufukia. Walinyang'anya na ile moja, walinyang'anya. Sasa unashindeje umaskini kama ndani yako umekumbatia vitu vya thamani, lakini unateseka, huna mtaji, unateseka, unapata shida, unateseka, unasema Mungu anajua. Mungu hawezi kutoa vita ambavyo ni kinyume na yeye, kwa sababu hata yule mama aliyekuwa anadaiwa wale watoto kwamba amchukue yule mtoto, yule mama alivyoenda, yule alivyosema tafuteni chupa, akasema nina tumafuta kidogo. Kwa hiyo tule tumafuta ndito ambato tulileta mafuta mengi na kukinga mafuta yo magaroni machupa mengi akakinga, ni kwa sababu alikuwa nazo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima wewe ukae ukijua sana maana yake nini juu ya utumishi. Lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya kumtumikia Mungu. Hatumtumikii Mungu kwa jinsi ambavyo tunahitaji tumtumikie Mungu kwa kushindwa. Hakipo. Kwa sababu ukisoma Zaburi ya 23, neno la Mungu linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndani yao watu wanaona kwamba ni kama sasa ni kama wanachukua mistari ambayo inakuwa ni ya adui, ambayo kwamba basi naona ni alama ya shetani. Sio alama ya shetani mambo ya umaskini. Mambo ya umaskini ni alama ya shetani. Mambo ya utajiri ndiyo alama ya Mungu, kwa sababu ndani yake anasema ni utajiri udumuo. Kwa hiyo kama ni utajiri udumuo, wewe unaferi nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa nina harusi ya kijana wangu. Wakati ninamuuliza Mungu, nafanyeje juu ya harusi hii ya kijana wangu ambaye niko naye kwenye malango yangu? Harusi imeshafika na ninafanyeje hii harusi? Ninatoa kadi ili watu waje tusherekee pamoja, nafanyeje? Mungu akaniambia, ninakataa, hamna cha kutoa kadi, hakuna cha nani, ila chapisheni kadi ili ualike watu waje kula. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikuwa kitu chepesi, lakini kwa jinsi ya Mungu nikapokea. Nikapokea na nikachapisha kadi za bei. Nikaanza kupitisha kila kwa rafiki zangu, nikawa napitisha kadi zaidi ya 100, nikawa napitisha. Watu wanagundua, wanasoma ile kadi, wanagundua zile kadi zimechapishwa kwa gharama kubwa. Alafu huyu jamaa, huyu mtumishi hajaweka kiwango, yani ni kukaribisha tu basi. Kwa sababu nilifuata maelekezo ya Mungu kwamba wasambazieni watu, wape kadi watu wakaje kusherekea na kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilivyomaliza nikasambaza mpaka wengine zikashotia, nikaenda nikaziongeza zingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoongeza zingine, cheki kilichotokea. Kilichotokea kikatokea kitu kizuri kabisa. Wakati nauliza juu ya magari, Mungu itakuweje? Maana kwenye harusi kunahitaji magari mengi. Magari cheki ambayo nilienda, kila niliyemwendea kwamba haya ni mwendee yule, mwendee yule, mwendee yule, mwendee yule, mwendee yule. Ninapomwendea tu anasema gari mtumishi lipo. Mwingine anasema anatoa magari mawili, wengine. Kwa hiyo walitoa magari bila kuchajiwa. Mwingine anasema utampa tu dereva hela ya kula tu basi, utampa tu dereva. Kwa hiyo nikachukuliwa magari, nikapewa magari mengi bure.
Bwana Yesu asifiwe. Na mnaelewa magari ya harusi jinsi yalivyo na gharama. Uzuri wa Yesu jinsi ambavyo upo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu hawezi kujua jinsi ambavyo ninavyoelewa. Nachokwambia, lazima upambane na kitu cha umaskini. Acha kutunza vitu vyenye thamani ndani alafu wewe huna mtaji. Ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa, lakini kapewa harusi kasheheni sana, harusi kawa nzuri sana, harusi kawa nzuri sana kabisa kabisa, kawa nzuri kabisa kabisa, na ikanoga kweli kweli, lakini sikuchangisha hela ya mtu. Watu wakatoa tu zawadi, watu wakatoa tu zawadi. Kwa nini? Kwa sababu nilifuata maelekezo ya Mungu jinsi ambavyo anavyonielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema ikoje mtumishi? Usijaribu kuona kama Mungu labda ndani yako akuweke uwe kama wewe kama omba omba. Hapana. Hatutaki. Mungu wetu ni mshindi, Mungu wetu hajawahi kushindwa, Mungu wetu ni tajiri, na lazima sisi tuwe matajiri, na lazima tuushinde umaskini kwa nguvu. Ndio maana ninakupa elimu hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakupa elimu hii ili na wewe uweze kushinda, ili na wewe usijaribu kuweka vitu vingine kama ndani yako matumizi yako mabaya. Cheki, jaribu, nenda kaa vizuri na kuchekecha vizuri namna ambavyo unahitaji kwenda, ili tu maisha yako tengeneze maisha ya baadaye. Mama, angalieni hizo waxi, angalieni hizo nguo za bei ambazo unamwambia mume wako muda wote wa kununulie, au wewe mwenyewe unajinunulia, hazikusaidii kama hauna fedha. Huyo ni mlango wa kukuweka kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tukiingia hotelini tunakula chakula. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanatokea, watu wengi. Unavokula, unamaliza kula, unaenda kulipa hela, unakuta wanasema umeshalipiwa tayari, watu wamelipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaondoka namna gani tena? Unagundua yule aliyelipa amelipa kwa sababu ya mimi mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Unagundua mwingine aliyelipa kwa sababu ya utumishi, ndio amelipa. Lakini sasa tusifanye kitu, hata ukiwa na injili nzuri, hata ukiwa na maneno mazuri, lakini ndani yako kukikosekana hicho kitu, ndani yako kunatengeneza dharau. Hatuhitaji Yesu wetu adharauliwe, hatuhitaji kabisa. Tunahitaji ndani yako mmembeba Yesu, lakini ubebe na uwezo ambao amesema lazima kushinda umaskini, kwa sababu umaskini sio alama ya kwetu, umaskini ni alama ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, wewe uliye mtazamaji wa Ebeneza TV na msikilizaji wa Tunduma FM, lazima ujue matokeo ya kwenda namna ya jinsi ya kushinda umaskini. Usilale ndani muda wote, unalala ndani unaamka saa 4. Haiwezekani kwamba utaushinda umaskini. Umekaa na vitu vya thamani ambavyo havikusaidii ndani, havikusaidii. Utafanya nini? Na ndio maana nina wanafunzi wengi ambao wanaosema mwalimu tufundishe, wanaosema mwalimu tufundishe namna ambavyo tunahitaji kuenenda hasa kwenye uchumi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninawafundisha na wanafanikiwa na ninakuwa ni mfuatiliaji vizuri wa jinsi ambavyo wanahitaji kwenda, lazima nijue mazingira ya namna gani ambao wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, namna gani ya kushinda umaskini. Ukishindwa kushinda umaskini utapata shida. Unakuta watu wengine wanakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninanunuliwa, nakuta tu nimeagiza vyakula, nimeagiza, watu wanalipa. Wengine wanalipa kwa sababu ni mtumishi, wengine wanalipa kwa sababu ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuomba na sihitaji. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu nahitaji kushinda umaskini. Na ushinda umaskini namna gani? Ndio mbinu hizi ambazo ninakupa. Uhitaji kukaa na vita ambavyo havikusaidii kwenye utumishi wako. Na ndio maana Biblia inasema ufikiria afikirivyo ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufikiri kwenye kushinda, usifikiri kwenye kufeli.
Kwamba kila siku una chati, kila siku unakaa, unaenda kula kwenye hoteli kubwa, lakini mtaji huna, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua wewe uliye mtumishi wa Mungu, ukae ukijua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana. Huyu wa talanta 5 alizalisha 5. Kwa hiyo kwamba kama Mungu amekupa mtaji, amekupa hiyo talanta, alafu hutaki kuizalisha, kwa maana hiyo ndio maana Mungu ananyang'anya na ile ambayo uko na kale ambako kako unakafukia, maana unakafukia, unalala usingizi, hutaki kwenda kazini, yaani unaona kama unazo wakati hela huna. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi watumishi wenzangu, fanyeni kazi, kwa sababu ndani yako kuna mbaraka wa kwako. Achana na wale ambao Mungu ataamuru zije, lakini kuna mbaraka wa kwako ambao Mungu ameachilia ndani yako ili ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee tu kwamba hii sijui wataleta. Hela zina nguvu sana, na ndio maana unaona kwenye kanisa, kwenye madhehebu, kwenye huduma mbalimbali, unagundua mtu mwenye hela ndio mwenye kusikilizwa, hata kama anafanya vitu vibaya. Na ninyi ambao mnafanya vitu vibaya lakini mnaona kwa sababu ya viburi vya hela, rekebisheni hizo tabia. Tabia hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakusihi uliye mtumishi wa Mungu, uliye mchungaji, uliye nabii, ambaye wewe ni mtume, ambaye wewe ni mwalimu, ambaye wewe ni huduma yoyote, kaa makini, shughulika, kwa sababu kuna mbaraka wako ambao Mungu anaachilia kwako ili Mungu aweze kujithibitisha kwako. Na ndio maana unahitaji wewe ushinde. Unajua kuna ni tofauti jinsi ambavyo unahitaji, kwa sababu hapa tunachoshindana ni mazingira ya vile ambavyo unavyoamini, kwa sababu watu wenye hela wanakuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu fedha ina nguvu, na ndio maana Mungu alilinganisha kama na yenyewe ni kama ndani yake imebeba uungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuhitaji kufanya hivyo, tunahitaji tukae kwa Mungu, tuwe na fedha zetu, tukae kwa Mungu, sisi tuwe na fedha, ili wanavyoleta vyovyote ambavyo Mungu anasema nao watumishi wa Mungu, Mungu anasema nao waone sisi hatujapungukiwa, sio waanze kutuchora kuona kama sisi hatuna hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi hatujaushinda umaskini. Lazima tukae ukijua ushinde umaskini kwa jinsi ambavyo Mungu anakusudia ili utembee kwenye ushindi wa kushinda umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wakina Petro alisema mtapata mara 100 hapa duniani? Kwa nini? Kwa sababu ni vile ambavyo tunawekewa sisi. Lakini wewe uliyekata tamaa kwamba hakuna hela, mimi nakwambia fedha zipo, hata kama utumishi wako unaona ni kama wa majuto. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana fanya kazi. Fanya kazi ya kutafuta fedha ni kama duniani huji kufa. Na abudu kama vile unaondoka leo, Yesu anakuja kulichukua kanisa leo. Ndivyo ambavyo unahitaji kufahamu wewe uliye mtumishi wa Mungu. Sio tu unashika vitu mio. Kwa nini maswali yale yalitokea kwa Petro? Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo ni vitu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu mbinguni hatuendi na hela. Hela tunatumia hapa hapa. Mbinguni ni kuimba, kule mbinguni hakuna shida yoyote, lakini hapa lazima uishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta wewe ni mtumishi wa Mungu, hakuna mtu anayekuamini. Hata kama una utumishi wako mzuri, unakuta hakuna watu wanaokuamini. Hata kama unatoa mapepo, hata kama unafanya miujiza ambayo kiukweli watu wanasema tumemwona Mungu, lakini ndani yako kama huna uchumi hujaushinda umaskini, nakwambia utakuwa unajuta, utakuwa kuna mazingira ambayo hukai vizuri na hayakutengenezei mazingira vizuri, hayatengenezi network ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni mshindi. Mungu wetu sio mshindi tu wa mapepo, lakini Mungu wetu ni mshindi katika wachawi. Mungu wetu ni mshindi kwenye uchumi wetu. Mungu wetu ni mshindi katikati ya nyanja zote. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Kama tumepewa hivyo, alafu ndani yako wewe unaona ni kama umaskini, ni kama alama yako. Hiyo nakwambia wewe uliye mtumishi, uliye mchungaji, uliye mtume, uliye askofu, uliye, mimi nakwambia uliye yoyote mwenye huduma yoyote, angalie, ni umaskini sio alama ya Mungu. Umaskini ni alama ya shetani. Ndio maana ungekuwa ni mazingira mengine usingeniona nikikufundisha hapa, usingeona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenye fedha, acheni kumnyanyasa. Mimi najaribu kwamba huyo unayemnyanyasa ni kwamba kuna mazingira ambayo hajafahamu njia au hajajua njia au njia hazijajifunua. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri unaweza ukafikiri yule akida jinsi ambavyo ilivyotokea. Maana akida alijenga sinagogi, aliwasaidia sinagogi, lakini yeye alikuwa hasali kwenye ile sinagogi, alikuwa hasali mle. Wakati anasema mtoto wake anaumwa, kitu kilichotokea, hakuna kitu kilichofanyika. Wale wakina Petro, wale wanafunzi wa Yesu wakamwambia huyu inatakiwa atendewe. Nguvu ya kushinda umaskini. Wakamwambia inatakiwa atendewe. Nini atendewe? Akasema inatakiwa atendewe. Anasema Yesu anauliza nini? Anasema alitujengea sinagogi, alitujengea sinagogi. Kwa hiyo ile kujenga sinagogi, kwa sababu alitumia utajiri wake kujenga sinagogi, na alikuwa ni askari. Kwa hiyo kama alifanya vile, alipewa na hakuna nini. Na ndio maana hata Yesu alivyosema tuende wote, alikataa. Alimwambia Yesu, mimi sitaki kuokoka, sitaki kuokoka, ila mimi najua utatamka chochote utakachotamka, yule kule atapona, kwa sababu mimi natuma watu wangu wanaenda kule, na watuma kwa amri yangu, wanaenda na wanarudisha ripoti. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo fedha alionayo. Kwa hiyo fedha ina amri. Kwa lazima wewe ukiwa mazingira yako ya uchumi unafikiri ni jambo la kawaida, usifikiri jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo linahitaji kushinda umaskini, kushinda umaskini. Neno linasema namna ya kushinda umaskini. Kwa umaskini unashinda, lazima ushinde umaskini. Ukishinda umaskini utakuletea matokeo mazuri ambayo utaenenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ninakuheshimu na kukutukuza Jehova. Niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, mfalme mwema. Baba, ninakuinua na kukubariki mwaminifu katikati ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye madhabahu hii. Asante mwaminifu, asante Yehova kwa ajili ya utukufu na uweza wako. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Asante mwaminifu, tawala na kumiliki, mguse kila mmoja mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Bwana umekusudia juu ya neno lako hili. Baba, kupitia jina la Yesu wachukue hatua wanaosikiliza Tunduma FM, Baba, wanaotazama Ebeneza TV wachukue hatua ili waweze kuvuka kwenye kuushinda umaskini. Wewe ni Mungu ambaye Baba ninakutukuza na nakuamini. Asante kwa ajili ya neno lako na kwa ujumbe huu, kwa jinsi ambavyo Baba umeachilia kwenye madhabahu hii kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni za kwako mwaminifu uliye mwema, kwa jina la Yesu, amen.